Leo hii nimefika hapa kwenye taasisi yetu ya TEMESA kukutana na watumishi wa taasisi hii, kufahamiana, lakini vile vile kuangalia majukumu yao chini ya TEMESA, wanafanikiwa wapi, changamoto ni zipi, na nimewapa miongozo mbalimbali na kuwaelekeza kwamba mwongozo huu ambao nimewapatia nianze kuona matokeo yake ndani ya miezi mitatu kuanzia hivi sasa, likiwemo swala la mkakati wa maboresho ya utoaji huduma kwa Watanzania kupitia TEMESA, na mkakati huo utakapokuwa tayari tutawaambia Watanzania namna ambavyo TEMESA tunajipanga kuhakikisha tunabadilika, maana changamoto kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na TEMESA, pia kumekuwepo na malalamiko juu ya utoaji huduma wa TEMESA kwenye upande wa utengenezaji wa magari ya serikali, mitambo, lakini kwa namna ambavyo TEMESA ilivyoundwa na dhamira yake na malengo yake, TEMESA bado ni taasisi muhimu sana. Ni taasisi muhimu, na dhamira ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha TEMESA inakuwa taasisi bora, inatoa huduma bora kwa Watanzania. Sasa kuisaidia serikali, magari ya serikali, mitambo, pikipiki na mambo mengine ambayo wanayafanya kwa ufanisi na kwa ubora. Lakini katika hili nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuisaidia TEMESA. Ruzuku ambayo inapatikana na inakuja TEMESA. Tumeona Mheshimiwa Rais kwa kusaidia shirika, kwa mfano wamepata mwaka huu ulioisha Juni 2023, Juni 30, walipata ruzuku asilimia 112. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani serikali na Mheshimiwa Rais anavyothamini taasisi hii. Kwa hiyo nimewapa malengo na nimewaambia wabadilike, hasa upande wa kubadilika kifikra. Mindset ya TEMESA inabidi iwe ya private sector, inabidi iwe ya customer care, inabidi isiwe ile ya tunajua sijui nitumie neno gani, lakini mnanielewa. Unapokuja TEMESA inabidi ujisikie kama umeenda kwenye corporate. Customer care iwe nzuri, iwe bora, kwa sababu ni watoaji huduma. Kwa hiyo mimi niwaombe wadau ambao wamekuwa wakija kupata huduma hapa TEMESA, taasisi ambazo zimeendelea kuitumia TEMESA katika kuzihudumia, niwaombe waendelee kuwa na imani na TEMESA. Tunakuja kufanya mabadiliko makubwa ambayo yatapelekea TEMESA kuwa ni taasisi bora inayotoa huduma bora.
Maelekezo haya tumeyapokea kama management kwa niaba ya taasisi nzima, lakini wito wangu sasa kwa watumishi wote wa TEMESA popote walipo Tanzania ni kwamba serikali inataka TEMESA mpya, TEMESA yenye ufanisi, TEMESA yenye tija, TEMESA yenye uadilifu. Tufanye kazi kwa kumjali mteja, tufanye kazi kwa kujali thamani ya kile kitu tunachokifanya. Kwa hiyo ni maelekezo, naomba sote kama wanaTEMESA tuyapokee, tuyafanyie kazi na tuyaishi kuanzia sasa.